أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsir Sura Taha, tumefika part number 4. Na katika aya namba ya 14 aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi ssalata lidhikri. Tayib, hii aya imekuja baada ya aya gani? Imekuja baada alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alipomwambia Saidina Musa, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, nimekuchagua mabaina ya watu wote hao. Faidhan, nimekuchagua mabaina ya kaumu yako wote. Faidhan, sasa hivi sikiliza nitachokukwambia, nisikilize nitakokuambia ma baada dhalik. Lakini kabla sijakwambia bima maana ile atakomwambia ino kuna mambo gani atakomjulisha ma baada dhalik, kwa nini kamchagua, sababu yake kumchagua kitu gani? Fakabla hivyo alimjulisha ino ye nani, akamwambia innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi ssalata lidhikri. Idhan, kitu cha kwanza ujue baada nilivyokuchagua mabaina ya kaumu yako wote, fasikiliza nitachokwambia. La kwanza ujue inno ana Allah la ilaha illa ana fa'budni, yani hakuna ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayani usinshirikishe kwa mtu yoyote, niabudu wa aqimi ssalata lidhikri. Faidhan kila nabii alikuwa na sala, so wote walikuwa kwa masalati sala, na sala ndio nini? Kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fakamwambia aqimi wa aqimi salata lidhikri, kumdhukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yani sisi tunaposali hatujisalia kwa ajili ya nafsi zetu, au twasalia kwa ajili ya Allah, twamsalia Allah subhanahu wa ta'ala, au biansaha inno twasali tutaka kitu inda Allah wal akhiri. La, sisi twasali Mwenyezi Mungu katuamrisha tusali hii ibada faridha اللي هو الصلاة. زين، katika ile الصلاة وش فيها؟ نذكر الله. فإذا معناته لنقم الصلاة لأجل نذكر الله. فكل خمس صلوات tunasali sisi، انزين، نذكر الله tokea mwanzo wa rakaa mpaka mwisho wa rakaa, na mabaina كل ركعات بعد unaposoma zile al-Fatiha, idha kan Fatiha pamoja na sura na nini, mabainuha kuna nini? Kuna tasbihat, subhana rabbiyal a'la, kuna subhana rabbiyal azim, thumma subhana rabbiyal a'la, samia Allah liman hamida. Yote hayo zote dhikr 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 dhikr. Fa idhan kitu cha kwanza lazim kujua bin Adam inno sisi tumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na tunapomwabudu falazim niqimu sala aliyotuamrisha. Fa idhan tizama Saidina Musa na yeye kaamrishwa, lianno ye min al-anbiya. Fa daiman alibadat na mambo yote waamrishwa nani kwanza? Huma al-anbiya, ma al-anbiya watuletea sisi hii risala. Subhanallah. Fa idhan kitu cha kwanza kumwambia baada nilivyokuchagua, fa idhan subhanallah, hapa akhawati, inno Allah subhanahu wa ta'ala amustafi kila bin adam kwa kitu chake. Nzen, lakini yibqa sisi baada ya Mwenyezi Mungu anavyotuchagua, hal sisi tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala la? Yani utasema shu maana hadha alkalam? Wacha tutoe mifano kwa binadamu, kwa nafsi zetu. Subhanallah, yumkin Allah subhanahu wa ta'ala katika una watoto watano, sita, wawili, watatu, mmoja atatokea dokta, mmoja atatokea injinia, mmoja atatokea mathalan mwalimu, mmoja atatokea alim, mmoja, kila mmoja Mwenyezi Mungu kamchagua kwa kazi yake aliyomuumbia hapa duniani. Lakini ile istifaa inda Allah subhanahu wa ta'ala katika bait min buyutikum, yani wewe sasa hivi mwanamke na mume mmezaa, mna watoto kadha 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 kadha, katika ile nyumba kama astafa fulani na fulani na fulani na fulani, huyu kazi yake hivi, huyu kazi yake hivi, huyu kazi, lakini mmoja kama mustafi kamchagua ni zaidi, mathalan kampa ilmu, mmoja mathalan kamjalia dokta, faidhan hadha ikhtiyar, Mwenyezi Mungu kamkhtar kila mmoja na amali yake. Nzen, baada alivyotukhtar Allah subhanahu wa ta'ala, sisi المفروض tufanye nini?
Hal mafrudh ndio khalas mimi nishakuwa dokta, mimi nishakuwa alim, mimi nishakuwa kadha, fa idhan khalas, au nimeshakuwa mimi ni mwalimu, au nimekuwa mimi hapa engineer, au nimekuwa mathalan rabat bait, yani kwa kuwa mathalan bima ansah inno subhanallah sina kazi sina chochote, lakini Mwenyezi Mungu kanichagua inno mimi katika ndugu zangu mathalan inno Mwenyezi Mungu kajalia kamoja katika watoto wako inno kaolewa mapema, kawa mama, kawa na watoto. Fa idhan hii yote mashiati Allah subhanahu wa ta'ala, kakhtar rabbil alamin, kila mmoja ana jambo lake, sah wala la? Inzan baada ile ikhtiyar, ikhtarak Allah subhanahu wa ta'ala, wewe sasa kakukhtar bi ay shay, kakukhtar tuseme mathalan dokta, mithal ala dhalik. Inzan hal biquwatik, hal kwa kuwa yako umekuwa wewe dokta? Hal kwa wewe ilmu yako uliosoma mpaka umemaliza thanawi amma au darasa la 12 thumma ukaingia jamaa, baada dhalik ukasomea leo dokta miaka yote kwa majhudi yako? Hal inno wewe Allah subhanahu wa ta'ala alipokukhtar ugoke dokta mathalan, baada ukishamaliza ile miaka yako ya kusoma, nzen wachagua sometimes اللي هو takhasus mathalan, watu wakhtas inno mimi nachukua ikhtisasi yangu mathalan gauke mathalan wa kufanya operation. Hal biquwatik wa hawlik? La abadan, wa innama biquwati Allah subhanahu wa ta'ala wa hawli Allah subhanahu wa ta'ala, kakuchagua kakufikisha mpaka hapo. Idha Allah subhanahu wa ta'ala hajataka ufike hutafika. Wangapi waliingia kusoma dokta wakashindwa? Uongo si uongo akhawati? Fawacha tuzifahamu ayat Allah subhanahu wa ta'ala anapokukhtar wewe kakukhtar bi ayi shay. Tayib, baada ma akhtarani Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mimi واحد من dokta mathalan kwa takhasus ya kadha ya amaliyat wa kadha, wajibu wangu nini tijaha hii ilmu alionipa Allah subhanahu wa ta'ala, tijaha hii kitu alionichagua Allah subhanahu wa ta'ala, wajibu wangu nini mimi bi'inda Allah subhanahu wa ta'ala? Wajibu inno mimi hata nikafika daraja gani au dokta, nijijua inni ana abdun dhaif, ma illa inni ana a'budu Allah la ilaha illa hu wa an aqim as-salah lillah subhanahu wa ta'ala liadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan narudi pale pale bin Adam, urudi pale pale inna wewe abd bin Adam umeumbwa liajli annak ta'budu Allah faqat. Ama kwa dokta, kwa injinia, kwa kadha, inna hadha ikhtiyar, Mwenyezi Mungu kukhtar, lakini wewe bado utarudi pale pale min ibadi Allah subhanahu wa ta'ala an ta'budu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan wajibu wetu baada ikhtiyar rabbil alamin inno kwa kazi fulani alokupa lazima ujue inno mimi na kazi fulani nimechaguliwa kwa kitu fulani kadha, fansishughulike na ile kazi mpaka nikasahau kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mmenfahamu na shaka akhawati. Fa idhan almathalu al'a عند سيدنا Musa, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Kitu cha kwanza, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi as-salata li dhikri. Fa idhan kitu cha kwanza Saidina Musa ajue nini? Inno mimi wa kumwabudu Allah na Allah hakuna sharik, inna Allah wahid fa'budu wa aqimi as-salah li dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. La pili akamwambia inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Naam, ufike daraja unavyofika, lakini itakuja saa, wakati wa yaum alqiyama, na ikaja hamchagui mtu, ni sote. Na Mwenyezi Mungu kaificha kwa sababu gani? Kwa ajili apate kumpa jazaa kila mmoja kwa amali yake na kwa ikhlasi yake. Fa idhan kalimati saa, tizameni akhawati, kalimati saa اللي هو اليوم القيامة، أن Allah subhanahu wa ta'ala hajaitaja kwa Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam faqat, hajaitaja akasema inno ya Muhammad waambie kama kuna saa اللي هو كذا كذا وأدهى أمر ما أعرف إيش اللي هو قوم Muhammad Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam, wa inma كلمة الساعة toka enzi manbia wengine kajulisha inno nyinyi mtakuja kwa time muayyan, mtakhtifi, kuna maut, kuna baath, kuna kadha. Fa idhan mujua kama kutakuwa يوم القيامة kuna saa, hiyo saa ikaja khalas, kila mmoja atanini atahesabiwa Kullu nafsin bima tasaa, kila alofanya kazi yake kaifanya kazi yake vipi? Hali kaifanya kazi yake liajili dunia am liajili dunia khairun liajili kufikia nini atwaji al-akhira. Faidhan kitu cha pili akamwambia inna saata, lazim ujue ya Musa kuna saa, na hii saa iliyo yaum qiyama itakuja, walakin ukhfiha, naificha, fala ya'lam, hajui yote inayokuja abadan. Liesh? Lianno yo kila mmoja afanya amali yake aliyochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Faidhan upate kufika ya Musa kwa yaumul qiyama, na wewe pia utajaziwa bima nilokupa kwenye ikhtiyari nilokuchagua. Faidhan kwanza uniabudu na untuqim sala watadhkuruni lidhikri, na kadhalik wende ukajua kuna saa atiyatun na akadu ukhfiha, apate litujza kullu nafsin bima tasaa. Idha kan weye wale watoto wako Mwenyezi Mungu atakuhasibu umewalea vipi watoto wako, nyumba yako umeweka vipi, Mwenyezi Mungu kila mmoja muhasab. Idha kan wewe doktor, Mwenyezi Mungu atakuhasib kwa amali yako aliyokuchagua Allah subhanahu wa ta'ala, hal mukhlis katika amali yako wala la? Ikiwa wewe ni alim min ulama, subhanallah, na nyinyi mwajua kama awal nasi yuhasabu baada al-anbiya wa kadha al-ulama, subhanallah, kwa hal risala yao wameipeleka inavyotakikana wala la? Subhanallah. Idha kan weye mathalan engineer, hal wewe mukhlisa katika hii amal? Inno wewe wazir, hal mukhlis kwenye hii amali aliyochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Au wewe ni wakil, au wewe ni sultani daula, hal wewe waifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala alipokujalia akakuchagua kwa sultani almalik kada sultani duwal min duwal, hal wewe umefanya kitendo alichokuambia Allah subhanahu wa ta'ala, an ta'budu Allah wa an taqimu as-salah wa an tadhkuru Allah, wa anna ujua kama saa atiyatun, kwa ajili kila amali utakayoifanya, kama umefanya ile huwa waja wako اللي هو الموجودين اللي هو الشعب wako kwa uzuri, Mwenyezi Mungu atakujazi uliofanya. Umefanya vibaya atakujazi. Fa idhan kullu nafs bima tas'a, litujza kullu nafsin bima tas'a. Awe na kuwa malik, wakil, wazir, ay amal, ay mtu alikuwa na amali yote, al-um, al-ab, al-fulan wa illan, صغير وكبير, كلنا كلنا. Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Haya maneno ambiwa nani akhawati? Ambiwa Saidina Musa, sah wala la? Alokhtariwa nani? Agoke nabi, sah wala la? Fa idhan hizi ayat ambiwa Saidina Musa inno kadha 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 kadha. Hal sisi tutaweka mkono oh, kweli kaambiwa Saidina Musa, naam naam. Fa idhan maanato inno nani? Saidina Musa tu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bas, na inno Saidina Musa apate kujua kama kuna saa atakuja kuhukumiwa na atajaziwa kadha. La abadan, wa innama inna dhikra tanfa almu'minin, inma hadhi kullaha dhikr juu yetu sisi. Mwenyezi Mungu atukumbusha, atuambia inno idha kan maanbiya wangu niliwachagua kitu baada nilivyowachagua nikaamrisha waniabudu, falmafrudh na wewe pia uniabudu. Kitu niliochagua maanbiya nimewambia wasali wanidhukuru kadha kadha, na wewe pia. Hii kitu waliochagua inno maanbiya nimewambia inna saa kadha kadha kadha, fa idha na wewe, fa kulla insan minna alaina na'budu Allah wa nadhkuru Allah wa an na'lam, tujue kama kuna saatun atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Subhanallah, mukhif ayat, wallah mukhif, naam, biamana bisidq. Thumma mwambia fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Fala yasuddannaka, subhanallah, yani kilma yasuddannaka yani wasikuondoe ya kusrif hawa watu. Alikuwa nini? Wanapenda dunia, Wanataka mambo ya dunia, wanataka mambo ya shahawat, ili huma aishin bimaladhati dunia. Usiwachie hao wakakuondoa kwenye iman billah, ukatibia nini hawa zao, ili huwa njia yao, thumma baada dhalik ukapotea, ukawa pamoja na hao, ukapotea na Mwenyezi Mungu akakupa halak na hao utakaowafuata. Subhana, haya maneno ambiwa nani? Saidina Musa. Yani mwesh, yani Allah. Tizama hizi ayat, nisikilizeni akhawati. Hizi ayat zimekuja baada kabla nini? Alipoambiwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hal ataka hadithu Musa. Subhanallah. Fa idhan haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala alipoiteremsha Qur'an Karim li Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazileta qisas za anbiya zote. Limadha? Apate kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam inno mimi na wao sawa sawa, fa idhan mimi na ummati wangu tufatize aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Rabbil alamin kaleta hadith Musa apate kutujulisha na kumjulisha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam inno tizama, inno mimi nimemukhtar Musa wal akhir qissa Sayyidina Musa kamilatan kay dhukuru Allah subhanahu wa ta'ala fi kitab al-aziz, tupate kujua inno vipi Sayyidina Musa alivyokuwa na vipi kamutaba Allah subhanahu wa ta'ala na vipi alikuwa peke yake, thumma akawa na ndugu yake atakuja kusema ma baada dhalik, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azriha, yote tutakuja ma baada dhalik. Subhanallah. Fa idhan baada alipomwambia inna ana Allah la innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqim as-salata li dhikri, akamwambia ya pili inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Ya tatu inna fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda, yani usifatize hao wakakutoa katika iman ukatbi hao ambapo utakuwa tabi, fa idhan wakishakuondoa kwenye iman, fa idhan utapata halak, utapata halak, Mwenyezi Mungu atakuhlik. Fa idhan wafate walokuwa mbali na nini, na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mbali walokuwa iman zao اللي huwa watakaotoa kwenye iman. Fa idhan hal tutarudi tena tutasema basi haya maneno kaambia Saidina Musa? La, hata mimi na wewe na mwingine na mwingine na mwingine, tusifatize watu watakutoa iman, tusifatize watu waliokuwa kwenye njia ambapo sio kwenye istiqama, ila tutapotea. Na hasatan ikiwa imani iko dhaifu, na hasatan pia ikiwa utajiona mimi subhanallah, mimi nasali, mimi namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naamka qiyam al-layl, mimi imani yangu qawi, mimi bado nakwambia inno shaitan shatir aweza kwa lahdha akanini akakutoa kwenye njia iliyokuwa unayo. Fa idhan yahtajia nini? Athabat. Nad'u Allah an yuthabbituna, tumwombe Mwenyezi Mungu atuthabbit. Na kitu gani kituthabbit zaidi? As-suhba as-saliha, as-suhba as-saliha. Tusifatize wa suhba اللي huwa ghair saliha. Hili la kwanza. La pili, itatusaidia kuikamata Qur'an al-Karim, tuisome kwa kuifahamu, tupate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu, kutaba sunnati Rasul alayhi salatu wassalam, alosema mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna nimekuacheni vitu viwili hivi mkavihifadhiza hamtapotea kabisa. اللي huwa nini? اللي huwa kitabu Allah wa sunnata. Subhanallah. Fa idha nini? Tusifatize watu ambapo watakututoa, watakotufanyisha tukoke mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, watakotutoa kwenye imani zetu. Wa inama tugoke sisi daiman iman ziko hadhir katika nafsi zetu, na kadhalik tuko istidad. Istidad ya nini? Ya aliyosema kabla dhalika Allah subhanahu wa ta'ala, istidad ya yawm al-qiyama, inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Khalas. Fa idhan معناته tuhawil kuizidisha iman fi qulubina, لأنه twajua itakuja wakati saa, wakati yawm al-qiyama. Na aslan tukakaa tukatizama sasa hivi, ya subhanallah, dalail zote ziko kwenye macho yetu. Sijui mbakia nini tupate kufahamu.
Yani kama anavyosema baadhi ulama na baadhi الناس المتدينين وكذا, wasema na katika vitabu vilivyokuwa vimeandikwa nini, inno kullu alamati zimeshatokea na kuna alamati zimetokea toka ayamu Rasul alayhi salatu wassalam. Fahizi zilizozidi sasa hivi kila siku zikaja za zijitokeza akthar wa akthar. Faidha nakwambia Allahu alam, wanaposema imbakia alamatun kubra faqat, lakini alamati sughra zote zimeshafika, zote zimeshafika. Min dhimni alamat اللي هو tunazungumza tunajua اللي huwa alwaba, mambo ya amradh, mambo ya volcano, mambo ya hii nini ya fayadanat, mamaji yanayoingia yanayokuja, mamvua, yote haya yamesemeka. Faidhan assual tuko tujiuliza nafsi zetu, tusubiri nini tusiporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ya akhawatina, ya banatina, ya akhwanana, ya auladna, ya nafsi, ya nafsi ana, subhanallah. Faidhan tungojea nini? Na kalamu Allah wadhih, subhanallah. Faakhawati alazizat, hizi aya wa ana akhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqim as-salata lidhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Hizi aya 1, 2, 3, 4 tuhawili biqadri imkanna tuzifanyie kazi, tuzifahamu uzuri, tuzisome, ziingie zaidi kwenye akili yetu na kwenye moyo wetu. Wa hadha kalami li nafsi qabla kwa kalami likum antum akhawati. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Wama tilka biyaminika ya Musa, wama tilka biyaminika ya Musa. Hapa nitastop akhawati, kwa ajili itakuja kipande ambapo itazungumzia yote an hii masala ili huwa fimbo yake na zile muujiza yake na kila kitu biidhnillahi taala. Fawacheni sisi katika hizi aya 4, zirudieni, zisomeni, zifahamuni uzuri, tamam. Na mnaposikia na hii kalamu nilotoa kalam qalil katika hii maudhu, mtazifahamu zaidi na zaidi na zitawaingia kwenye nyoyo zenu. Fa idhan wacheni tustop kwenye nini, wama tilka biyaminika ya Musa. Narudi tena nikasema munisameh thumma munisameh thumma munisameh, ndio nakaa muda nikatoa, lakini haqiqatan laysa biyadi almas'ala, sio kwenye mkono wangu. Hakika bin adam tu, hasatan Ramadhani ya safari, hakika ilikuwa imepita kama albarq, yani wahisi huna time ya kufanya lolote ila kuhawili inno kugeb zile awqat kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbali taban nyinyi mwajua bin adam ila takuwa ana ashia ijtimaiya, huyo mzee wako aumwa, na huku kuna mambo ya vifo, na huku mwenyewe pia si mzima, faha yote ya kuzunguka. Walakin still nakupeni promise na ahad na waad, ninapokuwa okay naendelea na tafsiri yangu, sitaitupa kabisa. Na kadhalik namwomba Allah subhanahu wa ta'ala daima ninkasali, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ino anjalie nirudi kuliko mwanzo, ino zile durus zisikatike muda mrefu, yani bilkithir gauke kila wiki, walau kila wiki dars au kila wiki darseni, yani hivi na aqali shay kila wiki dars. Fa idhan na nyinyi pia niombeeni akhawati, tuweze kuendelea na sura Taha tuimalize, tuende na sura nyingine na nyingine na nyingine, lianno wallahi akhawati, sikudanganyeni, ninaposoma Qur'an, ninapokuja baadhi suwar, moyo wangu huu nikazisoma, nasema ya Allah, natamani niwatolee ndugu zangu. Subhanallah, wahisi ya kuingia, thumma wasema ya Allah ya Rabbi ya Karim, tumepitisha umar katika maisha yetu ya miaka iliyopita, tumekaa kwenye hii masalati dunia, sijui mume, sijui ni nyumba, sijui kazi, sijui. Ya Rabbi, wapi nilikuwa mie Allah? Walakin thumma baada dhalik wajirudisha nyuma, wasema ya kila kitu kwenye wakati wake. Fa idhin rabbil alamin kakhtar hii wakati ndio uweze ufahamu hizi Qur'an, urudi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi unaposoma Qur'an al-Karim na ukafahamu baadhi zile ayat, waona raha. Na Rasul kasema balighu anni walau Aya mi an nafsi nikasoma baadhi suwar haqiqatan biamana, zika baadhi ayati zikaniingia, natamani nichukue telefoni ala tul niwaambie wenzangu, yani vipi hizi ayati zinavyokuteremkia katika nafsiki. Fa idhan da'awatkum li inno kuweza inno tumalize sura Taha twende na sura zingine, lakini niombeeni isiwe muda mrefu na kathuma nikatoa darsi, walau aqali shay fi al-usbu' marra khairun wa baraka. Fa ataraja da'awatkum li, na mimi mwenyewe najiombea biidhnillahi taala. Fa idhan nimependa kuwajulisha inno bado nakuombeni msamaha inno kwa ajili leo nakaa muda mpaka nikatoa durus. Asal Allah subhanahu wa ta'ala tawfiqa li wa lakum, wa asal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Akhawati alazizat, assalamu alaykunna wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika nafsi yangu nafikiria baada sura Taha insha Allah tutatoa Surat Hud, lana Surat Hud nzuri sana bila kiasi. Jazakumullah kulli khair wa barakallahu fikum wa ma'as salama.